Kwa sababu ya hatari nyingi za kiafya zitakazosababishwa na mchele huu wa plastiki, hivyo inafaa kila mmoja wetu ajue namna ya kutofautisha kati ya mchele halisi na mchele wa plastiki. Basi leo nitaenda kukupa njia tatu za kuweza kutofautisha kati ya mchele halisi na mchele bandia au mchele wa plastiki kama ilivyozoeleka. Njia ya kwanza ni njia ya maji. Hatua ya kwanza, ili ujue kama huu ni mchele wa plastiki ama ni mchele original, chukua glasi ya maji moja au bakuli, tumbukiza mchele wako kidogo, itingishe ile glasi ama bakuli kwa muda wa sekunde 20. Baada ya hapo, kama mchele utaelea juu, basi huo mchele wako ni bandia ama mchele wa plastiki. Kama unavyojua plastiki, ukichukua hata kipande cha plastiki ukakiweka kwenye maji, basi kitaelea juu. Kwa vivyo hivyo katika huo mchele, kama mchele mwingi utaelea juu, basi huo mchele ni wa plastiki. Njia ya pili ni njia ya moto. Una uwezo wa kuchukua mchele kidogo ukachota kwenye kiganja chako kidogo, kisha ukauweka chini, ukachukua moto ukauchoma ule mchele. Baada ya hapo, ukishauchoma ule mchele, kama mchele utayeyuka na harufu yenyewe utaisikia tu ya moshi. Kama ni plastiki basi utaisikia ni harufu ya plastiki. Na mchele ukiyeyuka basi jua hiyo ni mchele wa bandia wa plastiki. Njia nyingine ni njia ya mafuta. Una uwezo wa kuchukua mafuta ambayo yamechemka kabisa, mafuta yaliyochemka kabisa yakatokota, ukachukua mchele kidogo ukautumbukiza. Basi kama mchele utashuka chini ukiwa umejibumbabumba, huo pia ni mchele wa plastiki. Kwa hiyo unatakiwa uwe nao mbali. Njia hizi ni njia rahisi tu, na unaweza ukashare kwa ndugu na marafiki ili tukomeshe mbinu hizi za kutuangamiza, za hawa majangili kutuangamiza. Sasa na imani mpaka hapo utakuwa umejua namna kutofautisha kati ya mchele halisi na mchele wa bandia. Asante kwa kutufuatilia na karibu tena.